Mimi naitwa Salum, natoka gym ya VIP Gym Kinondoni, ambao ukifika Kinondoni uliza hapo utanikuta VIP Gym. Nashukuru sana kwa ndugu zangu, nashauri ukitoka kwenye mazoezi kama haya, cha kwanza zingatia muda wa kulala. Jaribu kulala muda mwingi, au masaa 7 na kuendelea, ili mwili ujenge sawa, ikae sawa, kwa sababu hatushauri kutoka kwenye mazoezi kwanza kwenye disco uende nini, unaumiza mwili. Sawa, nashukuru sana. Na pili, cha pili pia tunashauri kutoka kwenye masuala ya mazoezi, hatakiwi ufanye mapenzi sana muda mwingi sana, hatakiwi. Hatushauri kufanya mazoezi kwanza inapunguza aina ya mapenzi, na huwezi kusikia aina ya mapenzi. Nakushauri sana. Sasa kutoka mazoezi kama chuma umebeba hivi ufanye mapenzi, hapana. Au ndala masaa au ndani ya siku 3 ndio nakushauri ufanye mapenzi. Chakula ambacho sisi kama trainer ambayo tunakushauri usitumie aina ya wali. Wali ina faida, ina kitu moja ndio wanga. Kama ugali hatukushauri sana ule sana kwa wingi. Unaweza kula vijiko viwili, lakini usile sana. Sababu zile chakula haina vyakula ambayo ina wanga nyingi sana. Kwa mfano wali, ugali ina wanga. Sawa, wingi ina wanga, lakini jiepushe kula vitu ambavyo ni wanga. Ndio tunakushauri sana kwa sababu hiyo vile kwa mfano mtu anatoka mazoezi sasa hivi usiku, ana nyumbani anakula shindilia wali we sahani nzima anamaliza. Utengeneze upunguze tumbo, ufanye nini? Kwa sababu zile haturuhusu ufanye chakula kama haya. Yeah. Kwa mfano hapa gym kuna wengine wanakuja wanafanya mazoezi siku ya kwanza umuoni, anakuja baada ya siku 2 tena anapotea. Ile inaharibu kiafya, inaharibu afya kwa sababu unakuta mtu anaumia sana, misuli zile inaumia joint, unakuta mtu anafanya mazoezi asipofanya leo na kesho anaumia sana, mwili unakaza, anasikia uchovu. Ndio maana tunakushauri unapoanza mazoezi, ukiamua kufanya mazoezi fanya hata ndani ya wiki sawa, mara tatu kwa siku, sio mara moja, kwa sababu mara moja unachosha mwili tu. Upunguze aina yote, ujaze uongeze mwili aina yote, kwa sababu unazidi kuumiza mwili wako. At least kwa wiki fanya zoezi mara tatu au mara mbili kwa nguvu, ujitumie. Kama ukifanya mazoezi kwa mfano kwa kila siku, unaepusha magonjwa aina tatu au zaidi ya tatu kuendelea. Kwa mfano sukari, mambo ya typhoid, hata pressure, mwili wako unapungua, unakaa huna pressure. Cha nne, hata msongo wa mawazo. Ukiwa mawazo, umegombana na mke wako, nini, na aina ya msongo wa mawazo yote unapunguza yote kabisa, kwa sababu kama uamini, fanya mazoezi leo, kutoka mazoezi upaji aina ya msongo, aina ya mawazo, sababu kila siku na feel aina ya mazoezi. Yeah. Wako wengi wanafanya mazoezi kama kutengeneza mwili wao, kutengeneza mkono iwe kubwa. Sawa, kwa sababu yeye hataki tumbo, anataka atengeneze jaze mwili wake. Wengi wanatumia aina, kwa mfano watu kama hao wanatumia aina ya poda, ambaye poda anajaza mwili wake kesho. Lakini nakushauri zoezi nzuri, bila ufanye zoezi bila poda, nzuri sana, na kutengeneza mwili wako ikawa vizuri sana, inakaa natural japo ndogo, lakini mwili wako haina mazoezi nzuri. Kwa mfano mimi nafanya zoezi bila poda, hiyo inanisaidia sana.